Na mratibu mkazi wa mashirika ya Umoja Mataifa nchini Alvaro Rodriguez ameziomba nchi za Nordic kushirikiana na mashirika ya kimataifa kuongeza utoaji wa msaada katika jamii ama kutekeleza miradi ya huduma za kijamii kwa ajili ya vijiji vilivyopo karibu na kambi za wakimbizi.
Akizungumza na mwandishi wa habari wa TBC katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu iliyopo wilayani Kasulu mkoani Kigoma, Rodriguez amesema kuwa kila panapoanzishwa kambi za wakimbizi, huduma mbalimbali za kijamii hupatikana katika maeneo ya Watanzania. Hivyo ni muhimu pia kwa Watanzania kupatiwa huduma kama elimu, afya na maji. Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Ujumbe kutoka nchi za Nordic ambazo ni Denmark, Finland, Iceland, Norway na Sweden ukiongozwa na mratibu mkazi wa mashirika ya Umoja Mataifa hapa nchini Alvaro Rodriguez upo hapa nchini kutembelea maeneo mbalimbali ambayo nchi zao zimekuwa zikitoa misaada mbalimbali ya kijamii, ziara ambayo imewafikisha hadi kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu iliyopo wilayani Kasulu mkoani humu yenye zaidi ya wakimbizi 129,000, wengi wao ni kutoka Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo DRC.
Tuwafanye nini? Tuwakaribishe kwa jina la elimu.
Akizungumza baada ya kushuhudia utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii zikiwamo za ugawaji wa chakula, nguo, vyombo na huduma za afya, Rodriguez anasema kuwa pamoja na utoaji wa huduma hizo kwa wakimbizi wa Tanzania wanaoishi karibu na kambi hizo, nao wanahitaji huduma za kijamii.
So one of the things that we've emphasized with our Nordic friends is that we must support Tanzanian host populations in the same way that we are supporting the refugees.
Miongoni mwa vitu tunavyosisitiza ni pamoja na kusaidia Tanzania katika kutatua changamoto zinazowakabili wananchi kama ambavyo tunasaidia masuala ya wakimbizi.
So they need support too. So as United Nations, we're calling on the international community
Hivyo kama Umoja wa Mataifa tunahimiza mashirika mengine ya kimataifa kusaidia wananchi wa Kigoma.
to support Tanzanian host populations in Kigoma.
Naye Daktari Florence Mshana kutoka Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania kinachotoa huduma za afya kambini Nyarugusu anasema kuwa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Wakina mama wanaojifungua wameongezeka, tunapata wastani wa kina mama 600 kwa mwezi wanaofanyiwa upasuaji zaidi ya 80. Watoto ambao wanazaliwa ambao hawajatimia, tunakosa sehemu nzuri ya kuwahifadhi. Pia ni sehemu ambayo tungeomba pia ifanyiwe maboresho.
Uharibifu wa mazingira kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za wakimbizi, utafutaji wa kuni na vyanzo vya maji kutokana na ujio wa wakimbizi ni baadhi ya changamoto zinazoyakabili maeneo yaliyo karibu na kambi za wakimbizi. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Na mtazamaji, taarifa yake Doto Elias kutoka mkoani Kigoma ndio inakamilisha habari za.